Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Umekuja, hii ni tiba ya pili, sio?
Ndiyo.
Naam. Hakika ilikuwa leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 7 kama sijakosea.
Paka inua sauti kidogo.
Leo tarehe 7 kama sijakosea inshallah.
Tarehe 7 mwezi wa 6 2019.
Ndiyo.
Leo ni Friday.
Leo Friday ndio.
Naam, nataka tuwaiwai na Ijumaa. Okay, sasa saa 5:15. Hebu niambie ulipokuja mara ya kwanza shida yako nini?
Nilipokuja mara ya kwanza shida yangu kwa sana ilikuwa ninahisi mkojo.
Naam.
Mkojo ulikuwa nikikojoa ndio ulikuwa ukinipa problem. Nikianza kukojoa mkojo hutoka kwa kasi kawaida, lakini sasa finishing yake nahisi moto.
Naam. Naam. Naam.
Alafu pia nikikojoa nakojoa, lakini then nikimaliza haui sawa kwamba nishamaliza, nitajiosha kisha nikirudisha sawa mambo yangu, baadaye nahisi tena mkojo ukitoka kwa mafundo.
Naam.
Hicho ndio nilikuwa nikihisi kwa sana.
Ilikuwa sema ukikojoa wasikia moto mikojo.
Sana tena.
Okay, na mikojo inatoka kwa mbali au inatoka karibu?
Ilikuwa ikitoka kwa ukaribu, ilikuwa haiendi mbali.
Kwa hivyo ukimaliza kukojoa alafu uondoka wasikia tena unataka kukojoa.
Nikimaliza kukojoa kisha nikimaliza shughuli zangu, kama naondoka nasikia tena kama nataka kukojoa.
Na ulikuwa ukikojoa ulikuwa ukisikia kuwashwa ama kuumia?
Nilikuwa nikisikia kuwashwa na moto, ndio nilikuwa nikisikia kwa sana, moto sana.
Naam, kwa muda gani mambo haya?
Haya yamenianza kitambo pia nikawa ninashuku kwa sababu nilikuwa niliishi na kichocho kwa muda mrefu, basi nikahisi labda ni hivyo.
Maana kichocho nini?
Kichocho, maana kichocho ni ile kukojoa blood na kusikia moto na kuwashwa washwa.
Oh, ulikuwa ukikojoa damu. Okay, kwa roughly kama miaka mingapi?
Roughly naweza sema kama miaka 10 kwa sababu kilinianza kichocho nikiwa na kama 13 years mpaka sasa hii kikaniacha nikiwa na kama almost 25.
Na hii shida ya mikojo kuzuilika zuilika pia ni hivyo hivyo toka miaka yote hayo.
Toka miaka yote tena hapo mwanzo mwanzo basi nilikuwa yani naweza kaa hivi nikahisi tu tayari mikojo imetoka. Kwa ghafla, alafu hivyo hivyo nasikia huo moto, lakini nikienda kama bafu hivi kujisaidia ile mikojo haitoki, nasikia tu huo moto na mikojo imefunga fundo.
Naam. Kwa hivyo hii mikojo kwa haitoki, kusikia mikojo imefunga fundo ni muda mrefu sasa.
Ni muda mrefu.
Ushawahi kupita hospitali?
Hospitali sikuwahi kupita kuhusiana na hilo swala la mikojo, lakini nilikuwa nikifanya kazi pia kwa daktari mwingine, nashukuru akaniletea dawa zingine ambazo zilinitibu hicho kichocho, lakini ule moto ukawa bado haujaondoka, bado kwa vile vile.
Aha. Kwa hivyo shida ya mikojo ikawa nayo.
Shida ya mikojo nikawa bado ninayo.
Umekuja kwangu na ukanielezea kuhusu mikojo yanazuilika, ukikojoa yanatoka lakini mengine hayatoki.
Nikakueleza.
Lugha yako unasema inafanya kama kifundo.
Kama fundo fulani, kisha moto na haiishi, yani naweza kojoa nikahisi nimemaliza, then nikitoka bafu bado mikojo naisikia tena yajirudia.
Naam, na inatoa moto. Naam. Na mikojo inatoka kwa karibu, hairushi kwa mbali.
Ilikuwa hairushi kwa ile pressure hali ya uzima.
Haya, nilipokushughulikia kwa mara ya kwanza, ulipoondoka kwenda nyumbani mpaka leo ni siku ngapi?
Naam. Leo nafikiri kama sijakosea obvious siku ya 4 naona leo.
Siku ya 4. Haya, niambie matokeo yake baada ya kushughulikia kwa hizo shida ulizozitaja za mikojo, kwamba hayatoki mikojo, yatoka kwa shida, yani wakojoa lakini hayeshi, wakojoa kwamba wasikia moto, mikojo inatoka kwa karibu, una kama yana fundo.
Ndio.
Baada ya kushughulikia leo siku ya 4, vipi matokeo yake kwa nyumbani?
Hakika kwa saa hii ninastahili kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mara ya kwanza nilipotoka hapa nilienda mpaka nyumbani nikahisi haja ndogo, nikaenda kukojoa. Mikojo ile pressure yake ilikuwa imebadilika, inaenda urefu kidogo ambao unaweza dhamirika kama urefu wa futi 6 hivi ama tuseme futi 7.
Naam.
Na ule moto niliusikia tu kwa mara ya kwanza, lakini nilivyoendelea tena after hizo siku 3 kuendelea kabla nirudi hapa mara ya pili, nilikuwa huo moto siusikii na pressure zangu za mikojo nasikia kama kawaida.
Naam. Naam.
Ule moto pia ulikuwa umenipotea, mikojo nilikojoa na kojoa kawaida haipigi tena mafundo. Sasa kwa hilo nikawa bado narejesha shukrani na naamua kwamba bado nitaendelea kuwa na wewe inshallah na tiba yako mpaka nitakapopata uzima wangu.
Inshallah, nimefurahi kwa hilo. Na ilikuwa ukizungumza kuhusu mgongo.
Mgongo.
Ilikuwa vipi? Ulikuwa unasumbuliwa na mgongo?
Kuhusiana na mgongo kidogo ulikuwa ukinisumbua kwa sana, lakini nikawa nashuku labda ni ile kazi ya driver, mambo ya kiuno nini.
Naam.
Lakini vile nilivyokuja pata ile tiba mara ya kwanza pia nilihisi mabadiliko mpaka nikawa nikikaa kwenye gari najisikia kama yani ni mpya, nimezaliwa leo, yani nina furaha kabisa kwa sababu mwili wangu unausikia uko sawa na hauna tashwishi tena.
Naam. Mashallah. Mashallah. Nakupa mabruk kwa hilo.
Inshallah.
Utahusia nini mtu anayetizama video yako, na ikiwa na wewe ni kijana mdogo sana, hata ndevu nyeupe huna, na kuna watu wanasumbuka tatizo la mikojo, wadogo kwa wakubwa.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Vipi maoni yako? Utatoa vipi shauri lako, maoni yako kwa tiba hii kulingana na hii matibabu ndio kushughulikia?
Kwa uhakika mimi maoni yangu venye natarajia kusema, natarajia kwamba kama mtu atakuwa na shida yoyote obvious, basi Atafute jina lako, atafute namba zako za simu, hata kama ni kwa studio, vile ambavyo anaweza zipata, aje kwako direct kuliko kukimbilia hospitali na kupata zile madawa za matembe, mashindano nini zile.
Naam.
Naona bado ni kama kujichanganya hivyo hivyo, lakini haijakuwa tiba sahihi kwamba inaweza tibu mtu.
Naam.
Sasa hata mimi mwenyewe pia sehemu nazozitembea obvious, nikipata mtu labda atanielezea matatizo kama yangu ama tofauti, basi nitakuwa na ile imani ya haraka kumleta kwako, kwa sababu nishapata uzima mimi kutokana na kwako na tiba yako.
Mashallah. Inshallah Allah atuwezeshe, atutie furaha, akuondoshe kula maradhi, akupe afia, yani akujalie kile unalotaka Allah akutekelezee inshallah.
Amin. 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 Inshallah rabbil alamin. Amin.
Basi tuache tuendelee tiba yako leo ya mwisho kuhusu masala ya kizazi kwa upande wa kukojoa na presha mikojo.
Naam.
Unasema sasa anatoka mikojo kwa mbali, sio?
Mikojo nashukuru saa hii mikojo inavuta distance, niko sawa.
Mashallah, mashallah. Basi mabruk inshallah.
Inshallah.
Asante.